Ni Jumapili njema, Jumapili ambayo mpenzi mtazamaji wetu ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Elder Eric anapomalizia tukaweze kumaliza pamoja naye, tukaweze kusikiza, tukaweze kumwangalia, tukijua ya kwamba nawe mtazamaji utaweza kuwa ni wa baraka kwetu. Karibu tubarikiwe pamoja, tuweze kupokea hizo baraka hata kabla hatujaweza kufika kanisani, na tuweze kumalizia hii wiki. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu, karibu.
Ujambo mtazamaji mpendwa, naamini Mungu amekulinda na amekuhifadhi. Nataka kukaribisha mara tena tukaendelee na kusikiza na kuendelea na kujua vile Mungu anavyotamania kutoka kwetu. Neno lake tunaenda kushiriki siku ya leo inatoka kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 36 hadi wa 42. Ningetamani ukachukue Biblia yako ili tuenende na tukashiriki kwa pamoja. Neno la Mungu lasema hivi: na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaungua akafa, hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorkasi wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua. Hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao hali yuhai. Ikajulikana katika mji wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Na tuombe. Ebeneza uliye mwaminifu, twaja mbele zako, twasema ni asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho umetupa, kwa sababu ya kusikiza neno lako na kwa sababu ya kujua jinsi unavyotamani kutoka kwetu. Naomba ukanitumie kama chombo chako ninavyoleta neno lako kwa sababu ya mtazamaji mpendwa. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu. Naomba Jehova neno lako likaweze kuwa na mwamko mpya na neno lako likapate kuwa na mazao ndani yetu. Na ni kwa Yesu Kristo twaomba na kushukuru. Amina. Ningetamani siku ya leo mtazamaji mpendwa tukaangazie ujumbe wenye kichwa matendo mema. Na tunapoenda kuangazia ujumbe wenye kichwa matendo mema, natamani tukaangazie juu ya huyu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Dorkasi. Twaona kazi ile alikuwa anahusika kwayo. Alikuwa anashonea kanzu wale ambao walikuwa wajane. Na tunaona wakati alipokuwa anafanya kazi ya kushona kanzu, pia aliweza kutoa misaada mingine kwa sababu ya watu. Na tukaweza kujua kana kwamba huyu ambaye alikuwa Dorkasi ni kielelezo chema, kwa sababu alikuwa amejaa matendo mema. Wewe mtazamaji mpendwa unayenitazama siku ya leo, wewe umejaa matendo ya aina gani? Najua sio wote ambao wamejaa matendo mema. Wengine wamejaa matendo ambayo ni ya kuongofya. Inaweza badilisha matendo yetu, na matendo yetu yakawa ya kuigwa na watu wengi, matendo yetu yakawa ya kutamaniwa na watu wengi. Angalia Dorkasi ambaye alikuwa pia akishona hayo mavazi ama hizo kanzu, na tunaona kana kwamba alifanya hiyo kazi kupitia mali ambayo alikuwa nayo, na tunaona hakuna mahali alikuwa anawalipiza tunaposoma, lakini alitoa na kuwapa, alikuwa anawashonea na kuwapa. Na ndio twaona wakati siku ile ilipofika na akaugua na akafikia hali ya kufa, twaona vile hao wajane waliweza kuona hiyo kazi ilikuwa inatekelezwa na huyo Dorkasi, na wakalia na wakatumana mahali Petro alikuwa, na akamwambia usikawie kuja kwetu. Na wakati Petro alipokuja walionyesha hayo mavazi. Haleluya. Dorkasi alikuwa anafanya, walizionyesha, na hiyo ilimpelekea Petro kuona hiyo, na walipompeleka mahali alikuwa, Twaona huyo Petro akiwa na wakati wa kuomba na kuelekea yule maiti, na wakati alimuita aliinuka. Haleluya! Na twaona aliweza kurejea tena hai na akaweza kuendelea kazi ambayo alikuwa anafanya, na wale ambao walikuwa wajane walifurahia. Mtazamaji mpendwa, nataka kupea changamoto siku ya leo, nikuulize, kama ungeondoka humu ulimwenguni siku ya leo, ni nini ambacho watu wangeweza kukukumbuka kwacho? Ni matendo yepi ambayo watu wangeweza kukumbuka kwayo? Hebu angalia yule ambaye alikuwa Msamaria mwema, ambaye alikuwa katika safari yake, na alipokuwa anatembea
Ametiwa majeraha
na wanyang'anyi, na wakati alipompata pale alimwonea huruma, licha ya kuwa kulipita watu wengi hapo wenye heshima zao, lakini hawa hawakumwonea huruma. Lakini mwenye ambaye alipita pale, ambaye ni huyo mtu ambaye alitamani kumsaidia, alitamani kumsaidia huyo ambaye ni Msamaria mwema. Msamaria mwema alimsaidia, akashuka pale, akampa kwanza usaidizi, akampandiza kwa mnyama wake na akampeleka katika kituo cha matibabu ili kupata huduma. Na alipomfikisha pale, twaona alisema kana kwamba atakapohudumiwa, kama kutakuwa na malipo zaidi, atarejea hakuja kukamilisha. Na hiyo inatupa nguvu na inatupa changamoto. Wewe uko pale nyumbani umejawa na matendo ya aina gani? Wewe uko pale shuleni umejawa na matendo ya aina gani? Ni vizuri mtazamaji mpendwa kujawa na matendo mema, ili matendo yetu yakaweze kunena. Unajua matendo unena na maneno ambayo yatanena, ni vizuri kujua kana kwamba ni vizuri yakanene maneno mema. Hebu angalia katika kitabu cha Wagalatia sura ya 9 mstari wa 6 hadi wa 10. Unanena nini? Maneno yasema hivi, ama neno lake Bwana lasema hivi:
maana tutavuna.
na kwa wakati wa.
Haleluya! Kwa hivyo
Ni vizuri kujua mtazamaji mpendwa
maana tunaambiwa kana
kwamba tutavuna. Tutavuna. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba unapoendelea na kutenda mema, mtazamaji mpendwa, utavuna. Kwa hivyo ni vizuri kujua kana kwamba tenda wema, nenda zako, na unapoenda zako baraka utaipata mbele. Pia kwa nini kutenda mema? Tutazawadiwa, kuna malipo. Pia kwa nini kutenda mema? Ni amri kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, tunapoendelea na kujua neno lake, tunapoendelea na kulihubiri neno lake, ni vizuri kutamani kutenda mema, na si kutenda mema tu kwa watu, baadhi ya watu, lakini kutenda mema kwa wote, maana neno lake
kutenda mema tusipozimia. Alafu
mstari wa 10 yasema nini?
basi na tuwa
Tendee
na hasa jamii ya
waaminio. Kwa hivyo ni vizuri kutenda mema kwa watu wote, wajane, mayatima, waliolemaa, wasiolemaa, waliosoma, wasiosoma, walio kazini, wasio kazini, ni vizuri kuwatendea mema. Tukiangazia juu ya Kristo ambaye ni kielelezo chema.
Hebu angalia,
Angalia wakati alikuwa na wanafunzi wake, wakati alikuwa anawaosha miguu,
hakuna mwenye aliosha
sikio, mwingine akaosha uso, mwingine akaosha miguu, mwingine akaosha kichwa, wote aliwapa huduma sawa kwa
kutembelea
na kuweza kusaidia wote, walio wajane pia walio wazee, na kuwatendea mema. Maana tunajua kana kwamba neno lasema tutavuna tusipozimia, na ni vizuri kuvuna yaliyo mema
kufuka kwa sababu
kwa sababu ya yale mema alikuwa anatamani ama anafanya kwa sababu ya wale wajane walipomlilia.
Kornelio
Alikuwa anafanya kazi ya matendo mema. Na wakati huyo Kornelio, wakati alipata kuwa anahudumia watu, alipata kuambiwa kana kwamba maombi yake yamechukua kumbukumbu kwa Mungu. Na ni vizuri kujua kana kwamba unaweza fanya mema yakaweze kufungua milango, unaweza fanya mema yakaweze kuwa jambo la kukumbukwa na watu wengi. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, ni vizuri kutenda mema kwa wote.
akaweze kuwa
Kielelezo siku ya leo kwetu.
Hebu tukaweze kuchukua hatua ya kutamani kutenda mema. Huu mwaka chukua hatua ya kutamani kutenda mema, na najua Mungu atakubariki. Ukiwa pale kazini, tenda wema. Ukiwa pale nyumbani, tenda wema. Ukiwa pale shuleni, mwanafunzi, tenda wema. Usiwe wale wanahusika katika kuchoma shule, husika katika yale mema, naye Mungu atakubariki. Ukiwa pale nyumbani, husika kwa kusaidia watu wote wale ambao watakujia wakitamani msaada wako, jaribu ukapata kuhusika, naye Mungu ataweza kukubariki. Uko pale na ungetamani kusema, Bwana nisaidie niwe mmoja wa kuonyesha mfano bora wa kusaidia wengine kama vile Kristo aliweza kuonyesha mfano bora. Unatamani ukaweze kuomba Mungu, uambie Mungu nisaidie. Ukiwa pale nyumbani, ambia Bwana Yesu nisaidie nikaweze kuwa kielelezo chema kwa wale ambao niko nao, majirani na pia wale wengine kwa jumla. Pia ungeko pale na ungetamani kumpokea Kristo siku ya leo, hakusaidia unapochukua hatua ya kutenda mema, ili usitamani chochote kile, bali ukatende wema na uende zako, na huo wema utakupata mbele na utaweza kufanya ukaweze kuwa kielelezo chema. Hebu na tukaweze kuomba kwa pamoja. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, najua mimi ni mwenye dhambi, ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Futa jina langu katika kitabu cha wafu na ukaandike jina langu katika kitabu cha walio hai. Kuanzia leo nimefanyika mwana na nitafanya kadri upendavyo. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Uliyeomba hiyo ombi tayari umefanyika mwana katika ufalme wa Mungu. Tafuta kanisa ambako ungetamani kushiriki ili ukazidi na kukua na kukomaa kiroho. Mtazamaji mpendwa, uko pale na unatamani Mungu akusaidia kushike mkono unapoondoka na kutamani kuonyesha matendo mema kwa yoyote yule. Tukaweze kuomba kwa pamoja. Ebeneza uliye mwaminifu, twaja mbele zako kwa ajili ya mtazamaji mpendwa, naomba ukazidi na kumuinua na kumtembelea na njia ya kifahari, ili akazidi kuwa kielelezo chema kama vile tumeona Dorkasi alivyohusika kwa kushonea kanzu ambao walikuwa wajane. Naomba ukabarikie mtazamaji mpendwa na ukamuinue anapochukua hatua ya kutamani hata kuwa kielelezo chema, kutamani hata kusaidia na wengine ambao hawajiwezi. Imidiwa tukuka, maana Mungu mwaminifu, na ni kwa Yesu Kristo tuomba na kuamini, amina. Asante mtazamaji mpendwa, Mungu akubariki, Mungu akuinua, akushindanie hadi siku jingine tunapozidi na kushukuru Mungu kwa sababu ya kutupa hiki kipindi cha Undugu, cha Manyunyu ya Baraka ambacho kimekuwa baraka kwa wengi. Pia tukishukuru kwa ajili ya hiki kituo ili Mungu akazidi na kukipanua na kikaweze kuwa pia baraka kwa wengi, na najua Mungu atazidi na kufanya makuu, maana yeye si mwanadamu akakose kutekeleza yale ambayo ni makuu. Asante, hadi siku jingine. Shukrani.
Kutenda mema, zidi na kutenda wema, zidi na kutenda mema. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu, huyu mwanamke ambaye tumefundishwa asubuhi ya leo, ambaye anajulikana kama Dorcas, alikuwa anaitwa Tabitha, wakati ukafikia akaweza kuitwa Dorcas. Wakati ambapo aliweza kuaga, wanawake ni hawa
Uwanjani
wakaweza kuwa wanamlilia
kufanyia hiki na kile,
mpaka wanabeba zile manguo ambazo alikuwa amewashonea. Na
hayo matendo na
kuona yoyote ambayo Dorcas alikuwa ameyafanya. Na
kufufuka. Huwa unatendea mwenzako
ni mema mangapi ambayo umeweza kutendea mwenzako? Huwa unaumiza mwenzako ama huwa unamtendea mema? Tenda wema ukijua ya kwamba Mwenyezi Mungu anaona hayo yote, na Mungu ataweza kukubariki na pia ataweza kuendelea na kukuongezea, maana anayaona. Tenda wema pasipo hata na kuangalia huyu ambaye namtendea kwa leo, kesho ataweza kunilipa.
Hayo anaweza
Kukosa kukutendea hayo, lakini Mungu akaweza kutumia wengine hata kutoka mbali
hata kwa
katika kizazi chako
Watoto wako hata wakati
ambapo hautakuwa katika uso wa dunia. Tenda mema pasipo kuangalia mwenye unamtendea, atakulipa, atakutendea,
Lakini tenda wema
ukiangalia kubarikiwa naye Mwenyezi Mungu. Mtumishi wa Mungu, tumeshukuru maana umekuwa baraka kwetu hiyo wiki yote, umekuwa pamoja nasi hukuchoka. Mungu na akubariki, Mungu naendelee na kukuongezea. Upande wa ishara tumekuwa naye Priscilla Mwangi, nawe barikiwa sana, maana hiyo wiki umekuwa pamoja nasi, naye Mungu azidi na kutendea na kukutendea. Nimekuwa wako Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba tuzidi na kutenda wema. Bye bye.